Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kuwa Zari Boss Lady bwana hapa akaamua kuwajibu mashabiki na mimi niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo Zari Boss Lady akaweza kuwajibu mashabiki, comment ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuzifurahia baada ya kuposti ni video ambayo inamuonesha akiwa na Tanasha Donna Oketch huko Uganda. Unaona bwana, na watu wakaanza kuwasifu kwamba bwana kumbe nyie ni wazuri. Sasa watu wanaotumia simu mbovu mbovu ndo wanaokuwa wanawatoa vibaya, mnakuwa wanaenda kuwaedit vibaya wakati nyie ni wazuri. Sasa nimekuletea comment ya kwanza ambayo Zari Boss Lady aliweza kuipini, na hii comment ilikuwa inasema hivi: sasa mnaotumia Tecno mjue kutumia simu zenu vizuri. Mnamuona yeye mwenyewe alivyo, punguzeni chuki na simu zenu. So hii comment Zari Boss Lady aliweza kuipini, manake kila mmoja aione na watu waweze kuzingatia hiki ambacho kakizungumza shabiki yake ambaye anaitwa Jacqueline, kwamba bwana watu wote ambao wanatumia Tecno basi wapunguze chuki na wawe makini na matumizi ya simu zao. Sasa kuna huyu tena mwingine anaitwa Jeremia amekuja na kusema hizo pati zina maana gani? Eti wananzengo, naulizeni hizo pati zina maana gani? Zari Boss Lady bwana akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba kama huna hela basi tulia, kama huna hela basi tulia. Yakaja akasema kwamba emotional damage. Yakaja akasema kwamba hebu mwambie matajiri hawana wakati, kwamba matajiri hawana wakati maskini ndio hawana zinaa kila akiona pesa. Kwamba hebu mwambie matajiri hawana wakati masikini ndio hawana zinaa kila akiona pesa. Okay, sawa. Nadhani huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba Zari, hebu mwambie matajiri hawanaga zinaa, masikini ndio waga na waza zinaa kila akiona pesa. Nadhani ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Yakaja akasema kwamba well deserved answer Mama T. Yakaja akasema kwamba akasikie vibaya na huko kwao. Yakaja akasema Zari anasema kwamba asiyejua maana usimpe maana Mama T. Yakaja akasema pia kwamba du, umeongea point alafu imepenya dunia nzima Zari. Yakaja akasema Zari seriously, anasema kwamba he just ask. Naona bwana, so huyu hapa anamwambia Zari ni ukweli kabisa, unaamua kumjibu hivyo shabiki, na ameuliza tu kwa uzuri labda na vitu kama hivyo, kwa sababu kwamba jibu limetulia. Waache watapetape, Zari wetu ni mzuri kuliko maelezo. Yakaja akasema kwamba finish him Zari is boss ready. Yakaja akasema kwamba waga wanaingiza mkwanja jamaa yangu. Yakaja akasema kwamba kae kwa kutulia, mwambie hapo una meki mihela. Yakaja akasema kwamba huyo ndo Mama T, the one and only, jibu lake moja tu, you will never mess up with her again. Yakaja akasema hapo sasa, my role model forever, I will be forever happy for you until I be rich more than you darling. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Zari, kiukweli wewe ni mzuri sana. Yakaja akasema pia kwamba Mange akiona hii lazima moyo wake umuume. Kwamba bwana Mange akiona Zari Boss Lady jinsi ambavyo alivyo mzuri, alivyo mrembo, alivyo safi, lazima moyo wake umuume. Kwa sababu kwamba kiukweli wewe ni mzuri sana. Zari ya mumeo anafaidi. Kwamba bwana mume wake Zari ni anafaidi. Mwingine akaja akasema anyie watu mnatumia a lot of makeup. Sasa kwamba ili kuweza kuboost uzuri wenu. Sasa kwamba lakini nadhani hii inawafanya kwamba lakini anasema kwamba hii inawafanya muonekane sio kwa sababu nyie ni wazuri hata bila hizo makeup. Okay. So hii hapa anasema kwamba bwana Zari Boss Lady na watu wengine wanatumia sana ma makeup ili ku boost uzuri wao, lakini wanaweza wakawa wazuri tu hata bila kutumia hayo ma makeup. Kwa sababu kwamba Zari ni mmoja tu. Anasema kwamba hebu akuje mama wa watoto hapa tumuone. Wengine wamezeka kabla hawajazaa, wakimwona Zari basi wanapata muwasho. Yakaja akasema pia kwamba kama unawapenda Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch, basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba pale linapokuja swala la kuwa kivutio, basi Zari Boss Lady wewe ni kivutio sehemu yoyote ambapo unaenda, Zari Boss Lady unakubalika. Yakaja akasema wanaojifanya kumuona Zari kwa macho ya makengeza, aibu kwenu. Huyo ndo Zari Boss Lady tunayemjua sisi wote. Mnaomtakia mabaya mtakufa siku si zenu. Yakaja akasema Mange Kimambi huko alipo roho yake na muuma akiona hivi, anasema kwamba anabaki tabani sana, Mama Tini mmoja tu. Yakaja akasema natakufa. Yakaja akasema kama unamkubali Zari Boss Lady like hapa tujuane. Yakaja akasema pia kwamba wao wanashindwa na maisha, wanabaki kutangatanga na project za watu ili kuweza kufurahisha mioyo zao. Yakaja akasema nakupenda Zari Boss Lady, huna baya, wewe ni mtu poa sana. Yakaja akasema pia kwamba watu wanataka kumchukia lakini Mungu yupo na yeye. Yakaja akasema kwamba wale watoto watano wako wapi jamani? Yakaja akasema Zari ni Zari tu hata mkimuediti. Yakaja akasema kwamba hata wakiediti hakuto mwacha Zari, hata kama mtamuhonga hatutaki. Anasema kwamba hata mkimuediti hatutomwacha Zari. Okay, hata kama mkituhonga hatutaki. Yakaja akasema Zari bila wewe kukuediti hawali. Anasema kwani wewe hujui kama unawarisha kile kibibi cha Marekani bila kukirisha wewe kingelikufa na njaa. Yakaja akasema Uganda tunawapenda sana. Sema kwamba siku zote tupo kwa ajili ya kuwa support. You killed it Mama Tiffah. Sema kwamba unaonekana you looked amazing so much. Ulionekana vizuri. Akasema kwegamba kale kwegamba we ended the year in style as usual. Kale kwegamba ndo nini jamani?